Twaletewa aina vyakula tofauti tofauti, hatujui hata kime contain nini. Maharagwe watu wanjua juzi juzi yame contain vitamin gani, hivi vitu vingine vyakula vime contain vitu gani, hatujui sisi. Sisi twala tu, lakini Mwenyezi Mungu ni Al-Khabiri, wajua kila kinachotudhuru sisi. Akasema nguruwe msile kwa sababu ni madhara, yuwajua future yetu na yuwajua ime contain nini ile nyama. Mwenyezi Mungu ana mipango yake, kile alichokikubali akikikubali ni for our own benefit. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha hawa mamama wanyonyeshe watoto wao, mamama wanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini for 2 years, uchache sana, miaka 2 mnyonyeshe mtoto wako. Mwenyezi Mungu alikuwa yajua kwamba haya maziwa ya mama yana faida gani kwa huyu mtoto. Leo tuambiwa kuna mmoja katika wataalamu walioko Australia asema katika ripoti yake alifanya uchunguzi wa hawa jamaa ambao kwamba ni makatili wanaoua majambazi. Asema katika hisabu yake alipokuwa yuwafanya research yake ya kwamba mtu vipi imfikie mpaka mchinje binadamu mwenzake bila huruma, bila sababu. Leo wewe tu inge mahali suicide bomba upige bomu, una kitu gani katika moyo wako mpaka ikaje? Asema amechunguza for over 70% ya watu aina hii hawakubreastfeed kwa mama zao. Watu majambazi hao ukiangalia wengine over 70% katika watu 10 basi 7 wao hawakunyonya kwa mama. Lao wangenyonya kwa mama zao, basi yule alenyonya kwa mama yake yule, basi utamuona imani yake. Na wewe ukiwa unajiona matata matata, muulize mamako, nilinyonya kwako? Wewe ukijiona matata tu ndio utajua kama kweli mimi nilinyonya kwa mamangu ama kwa mtu mwingine. Ikiwa maziwa ya ng'ombe, ndio utakuwa kitoto kama ng'ombe ng'ombe kibuzibuzi. Alishwa maziwa kiajabu ajabu, Brookside, huyu hata ntiwa nini? Basi mtilieni watoto, lakini mnyonyeshe mama. Na utaona Waarabu wakati wa Mtume walikuwa mamama hawana vifua vao havina nguvu, huwakodisha watu wakawanyonyesha. Mtume anyonyeshwa na watu wangapi sallallahu alaihi wasallam? Wewe huwezi mama, mtafute mtu awezaye, kwa sababu yale maziwa yana muhimu katika mwili wa binadamu, maziwa yule mama. Na tena angalia Mwenyezi Mungu alivyohodari na Al-Khabir, akasema katika sheria, wewe mtoto wako akanyonya kwa mke wangu manyonyesho matatu, basi tayari ashakuwa ndugu na wale watoto wangu. Mwenyezi Mungu ni Al-Khabir. Manyonyesho matatu wakati tofauti. Leo umemleta mtoto wako akanyonyeshwa na mke wangu, na mimi nina watoto wanne. Au ukamleta tena mtoto wako akanyonyeshwa, ukamleta tena mara ya tatu akanyonyeshwa. Ile mara ya tatu watoto wangu na hawa ndugu, na Mtume alikuwa ni ndugu yeye na Uthman bin Mad'un. Mwenyezi Mungu ajua. Leo watuambia ati breastfeeding kuna vitamin C, ndani ya vitamin C hiyo mtoto anapata strength ya bones. Haya tutaambiwa sisi tena haulaini kamilaini. Mtoto alikunywa maziwa ya mama kwa miaka 2 kamilifu, huyo mtoto mchunguze sana, utamuona we tabia zake ziko, akiliambiwa lekea walekea. Lakini ukamwona mtoto yuko hivi bamba bamba, wewe kwanza hata usijisumbue sana, wewe mwangalie vizuri, kisha utakuja utaniambie. Haya ni maneno wanaosema hawa tu wapendao. Mwenyezi Mungu ashasema yeye ni Al-Khabir. Sasa fanyeni, yeye akisha kusema haulaini kamilaini, tunyonyeshe watoto wetu miaka 2. Sisi hatuna mjadala. Mjadala atakaokuwa nao ni wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu, wachunguze. Sisi hatuna mjadala. Baada ya Mtume kutuambia kwamba mwanamume hafai kuvaa gold, khalas, taki kujua research. Leo watuambia sijui ukivaa gold mwanamume mwili walegea, sijui kuna bones fulani za madini yapotea. Haya maneno ya wao, sisi tumemwamini Mtume, khalas, imekwisha. Hawa ni makhadim zetu jamaa. Baada ya Mtume kutuletea hadithi, ndio akatuletea hawa wasome, watuhakikishie kwa Mtume ni mkweli. Hawasomi, sisi tuwaona waungu.
Hufikia kipimo mpaka tukaona hawa wazungu na wasomi ni waungu, lakini wale wafanyaji kazi wetu wasome watukahakikishia ya neno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ndugu zanguni, hili ndio jina la Al-Khabir, jina namba 57. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ana majina yake matukufu matukufu, na moja katika jina ni ile Al-Khabir. Twenda katika njia kufikia 99 names. Leo tutazungumzia jina la 57, wiki ijayo tutazungumzia jina la 58 mpaka tufike kwenye 99 names. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.